Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu. Nipende kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa na ujumbe kidogo ambao natamani tutafakari sote. Sisi sote ni wanadamu na wote wanadamu tunajua kabisa duniani tunapita. Sisi tu wasafiri katika dunia hii. Sisi sio wenyeji katika dunia hii tulionayo. Sasa ujumbe wenyewe uko hivi. Ukisoma kile kitabu cha Ibrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Sasa ngoja nikuulize wewe mwanadamu swali hili ya kwamba, je, hivi unajua kwamba duniani unapita? Na je, hivi unajua baada tu ya kukata pumzi yako hapa duniani, yani baada ya kukata roho, hivi unajua kitu unachokutana nacho moja kwa moja? Yaani ni baada ya kufumba macho unakumbana na hukumu mbele yako na kusubiri. Sasa pale unakuwepo wewe na Mungu wako peke yenu, nyie wawili tu. Hata kuwepo kaka yako, hata kuwepo baba yako au nani, ni wewe na Mungu wako. Sasa iko hivi, naamini huyu unamjua, na huyu unamjua, na huyu unamjua, huyu unamjua, huyu tulikuwa naye juzi. Unamwona? Tulikuwa naye juzi tu, lakini leo hii taarifa zinazonijia sasa hivi ni kwamba ameshalala mauti. Hivi ndugu yangu, maisha ya dhambi utayaishi wewe mpaka lini? Maisha ya kuishi ili watu wakutazame unaishi vipi, mpaka lini utaishi hivyo? Wewe kaka yangu, unajisifia mbele za watu, una wanawake wengi, umetoka na wanawake wengi, unaona kwako ni sifa tu. Unaona kwako ni sifa tu. Unajua asili ya huu pumzi au huu uzima tulionao ni kiburi. Yaani uzima umejawa na kiburi sana. Saa hii naweza nikaa naongea ujumbe huu na wewe unaona mtu amekosa kitu cha kufanya. Ni wewe dada yangu, umetembea na wanaume wengi. Unajisifu mimi na wanawake, unaona nimetoka na yule, nimetoka na yule. Unajisifia tu. Unajisifia kwamba yule nimetoka naye, yule nimetoka naye. Lakini je, unajua madhara ya hicho kitu unachokizungumza? Unajua kitu unachokizungumza? Anakwambia baada ya kufa ni hukumu. Yaani kitendo cha kukata pumzi, wanakuzika, wanakupeleka pale kaburini. Kaburini pale wanakusindikiza, wanakufukia udongo. Unabaki mwenyewe kaburini. Hata kuwepo mama yako anasimama pale, oh mwanangu ngoja nisubiri kama atafufuka. Hawezi kusimama hapo. Ni siku ile tu ya kwanza atalia, atagaragara, lakini kila siku zinavyoendelea kusonga atasahau, atakusahau kabisa. Na pale kaburini sio kwamba utaenda na hao watu unaojisifu. Nyie wanadamu, sisi wote wanadamu hapa duniani sisi tunapita. Usiishi maisha hayo unayoishi ili kusudi wanadamu wenzako wakuone unaishi hivyo. Usiishi maisha ya dhambi ili watu wanavyokusifu waone kwamba unafanya kitu cha maana. Nikwambie tu, unaishi maisha maovu ili wanadamu wanakusifia, lakini baada ya kufa unakwenda peke yako. Huyu ndugu yetu huyu tulikuwa naye, ni mpendwa wetu, ameigiza, tumefuatilia sana movie zake enzi hizo, tumefuatilia sana enzi za uhai wake, tumefurahi sana jinsi alivyokuwa akiigiza, lakini leo hii tunaambiwa amelala mauti, ameshatangulia, na baada ya kufa hapa amekutana na kitu kinachoitwa hukumu. Wote walikuja watu wengi, waigizaji wengi, wasanii wengi, wachezaji wengi maarufu, lakini leo hii ukishalala tu sifa yako inaondoka. Sifa yako inaondoka. Ndugu yangu, nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho, na mtu pekee wa kukufariji hata ukiwa kaburini ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye alilishinda kaburi, yeye analijua kaburi, na yani huwezi kumdanganya kitu chochote kuhusu kaburi, kwa sababu amelala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo mtu pekee wa kukufariji wewe ambaye unatakiwa umpokee, sio dini yako hiyo ulionayo, sio dhehebu lako ulilonalo, ni Yesu Kristo pekee ndiye anao uwezo wa kukufariji. Angalia, tupo nyakati za mwisho na Yesu Kristo anarudi. Anarudi kuja kuwachukua walio watakatifu, waliompokea yeye, waliomkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa amua na wewe leo, chagua fungu jema kumpokea Yesu Kristo. Wote unaowaona wote, majumba na magari haya sisi tunayaacha. Marafiki zako hao wanaokushawishi, shoga yangu, si kaka yangu, rafiki yangu, nikwambie hao ni wa muda tu. Yupo rafiki wa kweli ambaye huyo rafiki yeye si wa leo wala jana, yeye ni wa milele na milele, Yesu Kristo pekee.
Huyo ndiye aliyefufuka na yeye yuko hai. Ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Ndiye ninayemwabudu, ndiye ninayemjua mimi. Lakini marafiki wengi wote hawa dunia, hawa ni wa muda tu, hawa ni wa kupita tu. Sasa chagua leo wewe ndugu yangu, ni nani utakayemtumikia? Ni dini yako ama ni huyu Yesu ninayekuambia mahali hapa, ninayekupa habari zake, ambaye yeye alilishinda kaburi? Wakisha kuzika, wanakuzika, wanakufukia. Wakisha kufukia, unajua tu inayofuata. Wakisha kuzika, wanakuja kula. Wakisha kula, wanakunywa. Wakisha kunywa, wanaondoka. Wanakuacha mwenyewe kaburini. Umelala peke yako. Imagine umelala mwenyewe katika giza totoro. Huna rafiki, huna ndugu, huna yule aliyekuwa anakuambia twende kwenye virabu, huna yule aliyekuwa anakuambia shoga yangu twende tukadange, huna yule aliyekuwa anakuambia ndugu yangu sasa hivi sijui kitu gani tukaibe. Huna, ni wewe peke yako. Sasa angalia nyakati tunazoishi. Watu wengi maarufu wanaondoka. Umeambiwa baada ya kufa ni hukumu. Tegemea kuhukumiwa. Yaani ukisha kufa tu, huna muda wa kusubiria, unakumbana na hukumu. Angalia hukumu yako inayokuja isije kukukuta katika hali ya uovu, isije kukukuta katika hali ya dhambi. Yesu anakupenda, hapendi mtu yeyote apotee. Anatamani watu wote baada ya kutoka duniani ukakutana na maisha mapya ambayo amekwisha kutuandalia pale mbinguni. Ameshaandaa tayari, karamu ishaandaliwa, anatualika tu, njooni, njooni, anatuita. Acha Mungu akubariki. Acha ukatafakari ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Tafakari, waza ujumbe huu kwamba baada ya kufa mimi nahukumiwa muda huo huo, saa hiyo hiyo. Huna muda wa kusubiria tena, unahukumiwa saa hiyo hiyo. Yesu Kristo anakuhukumu saa hiyo hiyo. Angalia, tupo nyakati za mwisho. Wote niliokuwekea unawajua, unawajua na wote wameshalala mauti. Lakini leo hii tazama wewe, wameshaondoka, huyo anayefuata ni mimi na wewe. Tafakari, tupo nyakati za mwisho. Nikuache na ujumbe huu. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana.